Kwa Tanzania nafikiri asilimia 7.6 nafikiri 8 ya watu wote waliokufa walikufa kwa ajili ya tatizo hili.
Mikakati ya kukabiliana nayo.
Mikakati ya kukabiliana nayo ndio hii sasa. Unapoona hapa wamekaa wanajadili, ndio mikakati yenyewe. Unapoona wamepanga mipango ya kwamba sasa watatoka kwenda kwenye hospitali za mikoa, kuna kuita wananchi na watu kupimwa. Hata wewe uliyesimama hapa ukisikia wamekwenda Mwananyamala, ukisikia wamekwenda Temeke, ukisikia wamekwenda hospitali ya wilaya Mnazi Mmoja, ukisikia wamekwenda hospitali yoyote wilaya, wewe toka, unaweza ukawa na tatizo wewe hujui. Kwa hiyo swala la kupima moyo lisiwe mpaka usikie matatizo, uwe na wakati wote, na ndio maana wanataka watembee, sio kutafuta wagonjwa, lakini kuhakikisha wanapima Watanzania watakao kuja kwenye kituo kupimwa, ili wale wenye tatizo watibiwe, na ambao wana tatizo lakini hawajui kwamba wana tatizo nao wapate huduma, na ambao hawana matatizo waambiwe hamna matatizo, lakini wajengewe tabia ya kupima afya yao mara kwa mara. Uwekezaji wa serikali ni mabilioni yamewekezwa, mmesikia, tumekuwa tukielezea. Ukienda kama unakumbuka, rais wetu Samia Suluhu Hassan hapa tu karibuni alikwenda Jakaya na akaenda akafungua mashine mbalimbali, na utaona kuna wakati procedure zilikuwa ambazo walikuwa kama wanataka kukufanyia upasuaji wanafungua kifua kizima, unafunguliwa kifua, lakini rais wetu ameleta vifaa pale na alikwenda kuzindua, ambao sasa wataalamu wanakuambia kwa vile vifaa ambavyo vimefika pale sasa, ukitaka kupasua kile ambacho ulikuwa unafungua kifua, sasa unafungua sentimita 2 tu mpaka 4, alafu mtu anaweza katibiwa na akatoka, na imepunguza hata muda wa mtu kukaa odini. Zamani ukifunguliwa kifua kizima, ina maana utalazwa odini muda mrefu sana, kwa sababu kidonda ni kikubwa na procedure imetumia intervention kubwa. Lakini sasa ukifungua sentimita 2 mpaka 4, huyu mtu hata muda wa kukaa odini unakuwa mdogo na anaweza kwenda na akaendelea na shughuli zake kama kawaida, na majeraha yatakuwa ni madogo sana.